Yeah, whoa,
Ah, ah, ah.
ah, yeah, oh,
Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Ooh. Ah.
lea, mitalea mwanangu bila
Lea. Nitalea mwanangu bila wema.
ta lea, mitalea mwanangu
Lea. Nitalea mwanangu bila wema. Woo!
Sio tu kila mtu ambaye atakuwa anatamani kuwa na wewe labda kwenye masuala ya kusaidiana kikazi uwe naye. Lazima uangalie ni mtu gani ambaye uko naye na ile management ambayo uko nayo ipo na mtazamo upi. Ukiona imenani unakaa pembeni, na sio tu Zanzibar, hata Dar, mbona management nyingi za wasanii wengi wanaondoka kwenye management na kwenda kwenye management nyingine. Na kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwa mitazamo. Mtu anapoona hapa si sahihi, anafuata sehemu ambayo ilikuwa ni sahihi, sio?
Kwani sheria nini mziki wa hip hop una sheria gani? Yaani wa kuimba mapenzi au unatumika katika njia gani?
Hip hop ni zaidi ya mziki.
Ni zaidi ya mziki kivipi?
Kwanza, hip hop ni maisha, ni maisha halisi ambayo yapo reality.
Kwa sababu tunajua kwa mziki wa mapenzi wenyewe wanaita ndio hivyo tu, umeelewa? Lakini wa hip hop na unaimbwa vipi yani?
Hapana. Hip hop ni zaidi ya mziki.
Mm.
Ushanielewa eh?
Oh.
Hip hop ni maisha ambayo ya reality ya wewe, yani wewe binafsi unavyojifahamu wewe na ulivyo ndani yako, wewe ndo unajua zaidi kuliko mimi.
Mm.
Ushanielewa eh?
Mm.
Kwa hiyo hicho ambacho kipo ndani yako ndo kitu cha ukweli ambacho wewe unatakiwa ukipresent. Ukikataa ukisema kwamba bana mimi hivi ninavyojiona na siwezi kutoka. Wewe unajikataa, kwa nini uwezi?
Mm.
Kwa nini useme uwezi?
Mm.
Sio, unanielewa eh?
Na sasa
Unajikataa. Au kwa mfano wewe lugha yako Kiswahili, lakini una force lazima uzungumze kama Mwingereza. Wewe unajikataa.
hey.
Ujikubali wewe mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kuwa hip hop.
Inakuwa haiwezekani.
Eh.
Huwezi kuwa, unaweza kuzungumza Kiingereza lakini sio kusema kwamba bana mimi nikiingia hapo Dar hapo naweza kuongea Kiingereza hapo mimi natoka zangu New York sio namna gani. Mimi unajikataa, una pretend kwa sababu hauko reality.
Kuna kwa
Sasa unaweza ukazungumza mapenzi, si kitu real kimekugusa.
eh.
Okay, ni mbaya Chabi wanamuita Ison Mistari, tuko naye ndani ya mjengo design kama hapa dakika 25, tubakisha kama dakika 5 hivi kumaliza ili pindi ambalo linakuwa lina trend kinoma noma hapo mjini kati hivi.
Uta pretend.
So itabidi tuanze tukasikiliza huo mzigo ambao ulizotuletea siku ya leo. Itakuwa ni poa zaidi kwetu na kwako pia, itakuwa ni fresh wale ambao wanakusikilizia kiomboyo mboyo hivi. Wanajua saizi wametula mshindo kinoma noma, tuwabiza na kijanja.
Oza
Wapo unaona SMS zao zinaingia kinoma noma, nadhani huyo jamaa kagusa pale, jamaa anacheka na komelea bwana, nimefurahi kinoma noma. Somba mzigo ni hapa unaitwa My Talent. Twenzetu nao hivi, Ison Mistari mwenyewe ndio amekuja kurelease siku ya leo. Inakuwa ni poa kwako tena kwetu sisi pia, tunajua uko na sisi bampa tu bampa. Mwanzo mwenga, acha tuchane mzigo wenyewe kwenye makaratasi yake. Hiyo hapa.
Ni wakati wa kuisikiliza ngoma mpya. Tunaifungua leo sasa hivi, tunaichana kutoka kwenye makaratasi yake.
na maplastiki yake.
Ni wakati wa ngoma mpya.
Madawa na ficha jamaa, mimi nina power so sawa na wao, wanapagawa na ngoma kibao. Ha, nani tena kama mimi? Wana watatu kalini eti nini nafanya, kipi napenda, nafanya ninachokiamini. Again and again, maneno semeni. Zenji mi mwana wa kwenu, bifu na gere wekeni pembeni. They using us for the success, sababu wanajua we are the best. Na nikichana sinaga stress, mengi magumu ni peme pes. Nane ni breath on my breath, kamba kitanzi ni tie on my necklace. Vipi ni nini na mimi ni mimi, wanataka madini na pet cash. Ha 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 ha.
Yamashoma tale.
Ha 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 ha. Let me show my talent. Ngoma tare. Mike napiga magoti.
What?
Talent. Talent. I saw mistari. Minyota. Nasibebwi na mapota. Show my talent. Tuna unit. Wanaipa hapo tuna unit. Nimejaribu kufanya kutengeneza group ambayo tunakutanisha rappers wote wa Zanzibar kwa ajili ya kuweza kushare idea na find out nini cha kufanya, tumekwama wapi tuweze kujikwamua.
Mm.
Lakini ile ikanasikitisha sana kwamba mtu nimemfuata private na kumuomba bwana Chapa, mimi nakuomba nikuunge kwenye hii group kwa ajili ya kuweza kufanya harakati hizi.
Ndio.
Wakati la kuomba ni kuunge, ukasema ndio, niunge.
Sasa.
Fresh harakati, au sio?
Ndio.
Lakini for a few days una left bila kuniambia tatizo nini lilosababisha u left kwenye group.
Sasa.
Okay.
Sijui unaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo unajilazimisha kufanya na ni kwa mapenzi tu kwa ajili ya wenzangu na kwa sababu kwa ajili kuweza kujikwamua, kwa sababu hivyo ulivyosema kwamba wanamuziki wa hip hop kwa nini sijui haukwamuki sijui na nini. Sio kwamuki unakwenda, ngoma zetu sisi zinasikika.
Eh. Ni kweli.
Sisi ni nzuri ambazo mnazipiga, si ndio bana?
Sasa
Sasa.
Tatizo ni unity tu kuweza kupata ile nguvu kuja pamoja, lakini ngoma zinaenda.